Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala, Juma Lokole ambaye ni anko wa Paula Kajala wa hiari, Marioo. Penzi la wawili hawa kati ya Marioo na Paula Kajala limepamba moto, limekuwa hivi moja ya penzi ambalo linazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ujumbe ambao ameuandika Paula Kajala kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na Marioo kumjibu Juma Lokole amescreenshot na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mmoja mtamu sana afu mrefu kidogo, na akielezea kuhusu penzi la wawili hawa, yani Paula Kajala na Marioo. Na sisi tukaona isiwe tabu, hebu acha tuwasogezee moja ya posti hizi ambazo zimepostiwa na Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tuanze kusoma posti ya Paula Kajala aliyomwandikia Marioo. Paula yeye aliandika moja ya ujumbe wake safi kabisa ambao ulikuwa unasema kwamba I wish meet you earlier. Natamani ningekutana na wewe mapema. Yani anatamani angempata mapema, yani angekutana na Marioo mapema. Anamaanisha kwamba amechelewa sana kukutana na Marioo. Yote kwa yote, Marioo alikuja akamjibu ya kusema kwamba favor, akaweka emoji za makopakopa, akamtagi Paula mwana wa Kajala. Lakini Juma Lokole yeye alivyo screenshot moja ya ujumbe huo, alikuja akaandika ujumbe wake safi kabisa ambao na sisi tukapenda tunukuu. Ulikuwa unasema kwamba alianza kwa emoji za kucheka za kutosha, akasema kwamba raha mimi napenda. Kwanza ninachompendea Marioo, anadekeza, anajua kuhonga, sio bahili, anagubu na wivu kwa pamoja. Oh, anagubu na wivu kwa pamoja. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kuandika hivi, endelea kwa kusema kwamba kijana mpole sana, apendi drama. Penzi lao lina miezi 6, alikuwa hataki hata watu wajue. Ila mimi sasa kizabizabina mpenda ya watu, akaweka emoji za kucheka. Nikitoka Kenya nakuja kufuturu kwako, akamtagi Marioo na Paula Kajala. Yani akitoka Kenya beki ya kwanza anaenda kula futari kwa Paula Kajala na Marioo. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole, ni kwamba penzi lao mpaka sasa lina miezi 6. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, na sisi tukasema hebu acha tupitie komenti za waja wamesema nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba P-Funk kaamua kumwachia Mungu, mtoto alitakiwa acheze ligi ya vijana, yani under 17. Ho. Akaendelea kusema hivi, lakini sasa hivi anacheza ligi ya wakubwa timu moja na mama yake. Da, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Marioo naye ni mwanaume wa kulingia kweli. Akaweka emoji za kucheka, mtu asiguse komenti yangu. Lakini waja kama kawaida yao alikuja akasema, huyu hapa akaja akasema kwamba asante studio. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba yani mimi mwenyewe nashangaa. Lakini huyu akaja akasema kwamba wivu utakuua wewe kwenda huko. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora Marioo kuliko namba ya anko wako baba mdogo, mapumziko ya zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unashabikia zinaa ndani ya mwezi mtukufu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma, si ulisema ni miezi 8, lakini akaweka emoji za kucheka, mimi ninawapenda bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utafika mbinguni umechoka sana Juma Lokole. Lakini huyu hapa akasema kwamba mpenda vya watu kizabazabina, nimecheka kweli Juma. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo zilikuwa ni baadhi tu ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, lakini komenti ni nyingi sana. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.